Mimi ni ndugu Agrey Marco Malembe, ni mzee wa kijiji cha Mkowela. Nimefika hapa sehemu hapa inaitwa Milima Miwili. Milima Miwili hapa kuna historia ambaye ukiwa na bahati mbaya kuna nyoka mkubwa sana mweupe anaweza akakatanisha barabara hii usimuelewe mwanzo wala mwisho, na utasimama tu kumpisha apite. Na hapa pia kulikuwa na wanyama wadogo wadogo wanaitwa njechele, lakini baadhi ya wananchi walilima mashamba hapa, wale wanyama wakatawanyika. Pia hapa vile vile baadhi ya watu wa mizimu mizimu wanachukua midawa za mitishamba wanazitumia.
Kwa majina naitwa Saidi Hashim Mauridi. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mkowela, wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma. Hapa tulipo ni maeneo ya utawala wangu, panaitwa Milima Miwili. Tumekuja hapa ili kuweza kujua historia fupi kutoka kwa wazee wetu kama alivyotoka kueleza mzee Agrey Malembe. Hapa kama mzee alivyosema, kweli pana nyoka mkubwa sana. Yaani nyoka huyo ambaye anaweza kuvuka ng'ambo ya barabara hadi ng'ambo ya barabara akawa amekatanisha barabara, na wewe ukasubiri apite ndipo na wewe uweze kuvuka. Lakini hapo zamani kabla hapajaathiriwa na ukataji wa mashamba katika ile eneo, kimsingi hii barabara ilikuwa inapita chini kabisa ya miti, ina maana miti ilifungana. Lakini hapa tuna mapango. Mapango hayo walikuwa wanaishi, kuna wanyama ambao wanaitwa wale nungunungu, manyoya yao ni mishale, walikuwa wanaishi hapa na walikuwa wanavunwa na wananchi kwa ajili ya kuliwa. Yaani kuna watu ambao walikuwa wanatega. Na historia ambayo najua kwa nini watu waliacha hapa kuvuna, kuna jamaa mmoja yeye alikuja alinasa katika mapango ya wale wanyama ambao walikuwa anaenda kuwavuna. Ina maana pana mambo ya miujiza, kuna maajabu kidogo. Baada ya hapa kuna milima miwili, lakini tuna mlima mwingine unaitwa Mchesi. Ni mlima mrefu ambaye ni una mlima wenye kiwango kikubwa na mtoto wake. Sisi tunaita mlima na mtoto huko pale, na huo katika eneo langu la Mkowela pale. Katika miaka hiyo ya 90 kuja na 2002 kulikuwa na wazungu pale walikuwa wanatembelea, na hisi ni Wajerumani, walikuwa wanakuja pale, wanakuja na mbuzi, walikuwa wanamteua mwananchi mmoja, wanapanda naye kule mlimani, wanaishi ndani ya siku 3 siku 4. Hasa sisi tulikuwa hatujui nini wanafuata. Mwingine atakwambia kuna vitu vyao, walitunza vitu vya kale, babu mababu na mababu, lakini sisi tuliamini kwamba wale wanapofika pale taratibu zote za kisheria walikuwa wanazifuata, kwa sababu haikuwa ni jambo la siri, wanakuwa wanakuja mchana wanapanda. Lakini na ule ule mlima, katika watu wale ambao wanalima pembeni na ule mlima wanakuta mazalia ya vyuma. Kwa hiyo tukija kukiulizia haya mazalia ya vyuma yametokana na nini, wanasema tokea enzi hizo za vita ya Majimaji katika mkoa wetu huu wa Ruvuma, pale palikuwa na sehemu kama ni karakana ya kutengenezea mishale kwa asili, na sehemu ile wapiganaji nao walikuwa wanatumia kutoka katika eneo hili la chini kupandisha juu ili kumuona adui yao kwa haraka atavyokuwa anafika kwa hapa chini. Kwa hiyo wale wanaamini walitumia pale pale, utakuta kuna mazalia ya nani vyuma, lakini kulikuwa na makaa ya mawe ambayo walikuwa wanatumia kufua vile vyuma. Pale pale ukifika unavikuta hivyo vitu. Na kuna mboga pale ya mchicha. Tokea enzi ya mkoloni ule mchicha hakuna mtu anaopanda, lakini kila mwaka mpaka leo unavyozungumza, ikinyesha mvua ule mchicha unaota na watu wanakula. Mimi niombe kama serikali kunakuwa na jitihada zozote.